Naitwa Binti Walioka Sakina, ndo jina langu, mama wa dawa yao, half caste wa bara na pwani. Nalipa kwa sababu sitaki kuchuja, wanakwambia. Mtoto wa kike mwenzie lazima ukae mambo yawe shata shata. Naongea na wewe binti, unataka kuolewa. Unataka kuolewa alafu yale ya kufanya huyajui. Nataka ubadilike kidogo kwa sababu mna tabia zenu nyinyi na tabia hizi hatuziruhusu. Unataka kuolewa mtoto wa kike, nisikilize mimi sasa, mama lao. Niite nani? Unajua Nyakanga ndio mimi hapa, ndio mimi, ndio mimi, nani asiyenijua? Watoto wa kike siku hizi mkienda kwa BoyFriend wako ukimkuta, wanaume unajua wanakaa uvivu hivi, yaani ukimkuta nguo zake ziko pale hajafua wiki 2, kaziloweka tena. Ukienda pale jikoni anataka kula, lakini utakuta vitunguu vimekaa kule, nyanya zimekaa kushoto, sijui yamekaa kulia. Mtoto wa kike umefika kwa BoyFriend namna hiyo, muonyeshe kwamba we mtoto wa kike. Siku hizi eti mna mtindo wenu mnasema, oh, ukimfanyia kazi atakuwa koi. Kakwambia nani? Ndio inatakiwa umuonyeshe kwamba we mtoto wa kike sawa sawa. Unatakiwa umuonyeshe kwamba mtoto wa kike mwenzie jiko, mwenzie nyumba, mwenzie usafi. Sasa yeye yuko vile na wewe umefika pale mko vile vile, mko sawa sawa, anamuoa mwenzie nani? Anaenda kumtafuta wife material, babu upo? Au mnaringa mnafurahi mnavyosikia, oh, Beyonce ajue kupika, mume wake kamwambia acha. Acha, anamcheka, sio acha ndo vizuri. Ukiambiwa acha na mume wako au mume wa bwana wako au nani wako usipike, ujue wewe hujui, tafuta watu wanaojua ujue, babu, wanajifunza watu. Upo? Nakwambia mtoto wa kike unataka penzi shatashata, unataka ukumbukwe kila saa. Mtoto wa kike ili uwe na penzi shatashata ambalo mtu atalitamani, atatamani kuwa mke wake, basi jitume dada. Sio yale tu kwenye uwanja wa Taifa ule National Stadium ndio ukaona ndio yale umemaliza. Hapana, tunaanzia jikoni, tunaanzia mwanamke mwiko, tunaanzia mwanamke usafi, tunaanzia kila kitu. Kila kitu kiwe shata shata. Penzi shata shata linaletwa na mtoto wa kike shata shata ili awe kuja kuwa mke shata shata.